Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunakumbushana na hadithi ya Sahl ibn Sa'd iliyo katika Sahih Bukhari, hadithi ambayo kwamba yenye kutupeleka peponi tukifuata maagizo yake na yatatupeleka motoni tukakhalifu maagizo yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhmanu lahu aljanna, yoyote ambaye atakanihifadhia mimi viliomo baina taya zake mbili, akimaanisha ulimi, na viliomo kwenye mapaja yake mawili, akimaanisha tupu yake, adhmanu lahu aljanna, nitamdhamini pepo siku ya Kiyama. Ni maana unapotaka pepo, jaribu ulimi wako ambao ndio kitu kilioko baina taya mbili, uzungumze maneno ya kheri, uache kusengenya, uache kutukana, na ujaribu tupu yako ambayo iko katika mapaja mawili uhifadhi na jambo la zinaa. Utakapokuwa ni mwenye kuhifadhi tupu yako na ulimi wako katika mambo ya shari na ukaipeleka katika mambo ya kheri ulimi wako na tupu yako kamuhifadhia mume wako au kamuhifadhia mke wako, ni kwamba Mtume Muhammad amechukua ahadi atakudhamini pepo siku ya Kiyama. Kwa hivyo ulimi juu ya kwamba ni kitu kifupi au kidogo, faida yake utakapohifadhi ni kwenda peponi, na hasara yake utakapokuwa ni mwenye kuachilia kazungumza mabaya ni kwenda motoni. Ni wewe ufahamu ya kwamba pepo kuipata ni kuhifadhi tupu yako na kuhifadhi ulimi wako, na kuingia kwako motoni ni kuachilia ulimi wako na tupu yako. Sasa utaangalia pale unapohitaji wewe mwenyewe, kwa sababu al-insanu ala nafsihi basira. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum.